Kwa ajili ya nafasi ambayo anaendelea kutupatia wakati na majira kama haya, lakini katika hii siku nyingine ikiwa ni siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10, tumshukuru Mungu kwamba ameweza kutufikisha mahali hapa. Inawezekana kuna wengi sana ambao walitamani kuweza kufika siku kama ya leo, lakini hawajafanikiwa. Inawezekana ni wengi ambao walitamani sana, wanatamani sana kuweza kusogea mbele za Mungu, lakini hawapati hizo nafasi. Lakini mimi na wewe tumebahatika kuweza kupata nafasi kama hii. Ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo ambalo ni jambo la neema. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu tutaenda kujifunza kwa ufupi, tukapata kujifunza kidogo kwamba namna gani ambavyo tunaweza kudumisha hata imani zetu kwa Mungu ili ziweze kutuletea faida katikati ya maisha ya kwetu. Najua ya kwamba yawezekana kweli tukawa tunatembea katika imani tofauti, katika imani yenye viwango tofauti wakati mwingi, na wakati mwingine tukaona kama vile ni kitu cha kawaida, lakini kuna namna ambavyo maanake Mungu anatamani sana kwamba tuweze kufika sehemu ambayo anatamani kwamba tuweze kufika ili tuweze kukitimiza kile ambacho anatamani katikati ya maisha yetu, lakini pia ili tuweze kusimamisha ile kusudi lake, lakini pia tupate faida kutokana na ile imani tuliyo nayo, kwa kuwa yeye ni Mungu ambaye anatuwazia mema kila wakati. Ni Mungu ambaye anatamani sana kwamba tuweze kupata faida, lakini namna gani ambavyo tutapata faida ni kupitia kwamba manake kitu cha kwanza ni lazima tukapate kusimama vile ambavyo inatupasa, na ile imani yetu kwake tukapate kuimarisha, ili tukapate kufanya vile ambavyo inatupasa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kitabu kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6.
Waebrania 11.
Moja mstari wa 6. Naam.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Naam.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inatukumbusha kwamba kila pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maanake kwamba haijalishi kwamba unafanya kitu cha namna gani, lakini natakiwa tufanye kitu tukiwa tunafanya kila kitu kama kwa ajili ya Mungu, kama kwa ajili ya Bwana, tukiamini kabisa kwamba hiki kitu tunafanya kwa sababu Mungu ametupatia nafasi, tunafanya kwa sababu Mungu ametuhitaji, si kwa sababu ya sisi tumestahili, si kwa sababu sisi tumekuwa na nguvu, lakini tuamini katika kila jambo tunalolifanya inatakiwa tulifanye kwa imani zaidi, haijalishi mazingira yakoje. Kwa maana yake kitu cha kwanza, ili ile imani tulionayo iweze kutufaidia, ili imani tulionayo iweze kutusaidia. Inawezekana tukapita katika changamoto nyingi, na wakati mwingine tukapata shuhuda za watu wengi ambao waliwahi kupita katika hayo mazingira. Inawezekana wengine walionekana walikuwa watumishi, wengine walionekana katika nafasi tofauti tofauti, lakini waliwahi kupitia katika hayo mazingira. Wengine hawakuweza kufanikiwa kuvuka na wengine walivuka. Lakini kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kujua kwamba imani ya mtu, Mungu haangalii imani kwamba ya watu gani, au haangalii wadhifa wa mtu ambao unaonekana katika jamii ili aweze kumtendea, ili aweze kumuonekania, lakini anaangalia kile kitu kilicho ndani yake. Ndio maana hapa anasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, lakini pia anaendelea kwamba kila mwendaye Mungu lazima amini, lakini pia anasema lazima amini kwamba yuko na ndiye ambaye alimfufua Kristo kutoka kwa wafu, ndipo yeye anawapatia thawabu wale wanaomwamini. Maanake haijalishi kwamba mkafanya kazi yake hata kwa kiwango gani, hata ukatumika katika viwango gani, lakini kama bado hujaweza kumwamini, kama bado hujaweza kusimama vile ambavyo ilikupasa, ukafanya vitu bila imani, huwezi ukampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine lazima tutambue kwamba imani zetu sisi wenyewe ni wadhaifu. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukaitimiliza sisi wenyewe.
Kwa nguvu zetu au kwa akili zetu. Tunamhitaji pia Mungu sana ili aweze kuziimarisha imani zetu, ili imani zetu ziweze kuzaa matunda, ili imani zetu ziweze kukua siku hadi siku. Maanake katika namna ya kawaida ya kibinadamu kuna mazingira ambayo tunapita, maana kuna vitu ambavyo unaweza ukakutana navyo kwa namna ya kibinadamu ni kitu ambacho hakiwezekaniki, lakini Mungu anasema, anatuambia kwamba yeye hakuna jambo lisilowezekana kwake. Kile kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Kwa maana kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kufanya ni kwenda mbele za Mungu kila wakati na kumwambia Mungu akapate kutusimamisha kwa upya, akapate kuimarisha imani za kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingine unaweza ukajikuta unahudhuria ibada nyingi, unafanya kila huduma ambayo unajua unafanya, lakini kama imani yako bado inateteleka, manake kama bado hujasimama vile ambavyo ilikupasa, kama bado ile imani yako hujaimarisha katika Mungu, haitaweza kukusaidia. Maana anasema kwamba hata mwenye imani, mwenye haki ataishi kwa imani. Na pengine anatuambia kwamba mwenye haki wake anaishi kwa imani. Kwa maana yake hakuna namna ambavyo tunaweza tukafanikiwa, Mungu anaweza akatufanikisha isipokuwa tuimarishe imani. Yawezekana kuna mazingira magumu ambayo tunapita, tunatakiwa tusimame karibu na Mungu na imani yetu imarike ili tuzidi kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomee Warumi 10 mstari wa 17.
Warumi 10.
Mstari wa 17.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Warumi 10 mstari wa 17.
Na
Maneno ya Mungu anasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yake hii hapa pia inatukumbusha kwamba lazima tujue kwamba kitu kimoja, kwamba kile ambacho nakiamini huwa kinafuatana na kwamba kitu gani ambacho nakisikia. Kwa maana ili pia tuweze kuweza kuimarisha imani zetu ili ziweze hata kutuzalia matunda katikati ya maisha ya kwetu, iwe katika masomo, iwe katika kila jambo. Tunapaswa kusikia sana neno la Mungu. Inawezekana kweli wakati mwingine tunapita mambo mengi, tunatingwa majukumu mengi, lakini tuhakikishe kwamba tunatenga muda japo kidogo, japo kila siku, japo muda kidogo tu wa kuweza kusikiliza neno la Mungu. Yawezekana unafanya kazi zingine, lakini hata unaweza ukapray kwenye simu, unaendelea kufanya kazi zako, lakini huku unasikiliza taratibu au unatembea njiani, ili angalau iweze kukujulisha, kwa sababu hakuna namna ambavyo tunaweza tukasema tumekuwa au tumemjua Mungu kiasi kwamba hatuhitaji kujifunza zaidi. Kila siku tunahitaji kujifunza zaidi ili tuzidi kusimama. Kwa tunatakiwa tuendelee kusoma neno la Mungu, tuendelee kusikia neno la Mungu mara kwa mara, ili imani zetu pia ziweze kukua na kuimarika. Lakini pia ili imani zetu ziwe salama, maanake inafuatana kwamba vitu gani ambavyo tunavisikia. Kama ambavyo natuambia kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maanake ile imani ambayo ipo katika Kristo, ile imani ambayo ipo katika Mungu inategemea neno la Mungu ambalo unalisikia. Ukisikia neno lingine hautaweza kuipata ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante. Basi baada ya hayo, labda nikaribishe kama kuna yeyote ana swali au ana kitu cha kuongezea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakuongezea hapo, sababu tumeona kwenye Warumi 10:17 tambua kama imani huja kwa kusikia.
Naam.
Sisi kama Wakristo tunahitaji kusikia neno la Kristo linasemaje, kwa maana kama sisi ni wafuasi wa Kristo. Lakini hiyo imenipeleka mbali zaidi kwamba kama tunasikia neno la Kristo na ndipo tunaamini katika yeye, basi inabidi tuweke tahadhari hata kusikiza mambo mengine, kwa maana kwamba unaweza kuwa unasikia neno la Kristo, unasikiza mahubiri, unasoma neno, unasikiza labda nyimbo ndio, lakini labda kuna muda mwingine masikio yako unayapa nafasi kusikiza vitu vingine. Kwa maana hiyo kutokea Mkanganyiko. Inamaanisha nini? Tunaposikia neno la Kristo tujihadhari kusikiliza vitu vingine ambavyo vinaweza kututoa nje ya mstari kama Wakristo. Ya mfano ambao ni hai, kama kusikiza nyimbo za dunia kama za singeli, yaani binafsi hazijakaa sawa kwa Mkristo kuzisikiliza. Kuna nyimbo ukazisikia ndio, hata kama sio za dini, hata zinazohubiri Injili, ila kuna zingine hazifai kabisa kuzisikiliza. Wewe mwenyewe unaona kwamba hapa sistahili kusikiliza, ndio. Kwa hiyo ninachomaanisha ni tujihadhari pia hata vitu ambavyo tunavisikiliza vingine, na pia hata tunavyoviona, yamkini hata katika kusoma. Mimi sio kama ni msomaji wa vitabu sana, lakini wanapenda kusoma soma kidogo. Kuna kitabu nilikutana nacho kinasema Principles of Darkness. Nimeona kitabu tu niogopa kusoma. Mimi mwenyewe inakuwa kwamba kuna kitu gani ndani. Namaanisha nini? Kuna sauti hata ukizisikia, haimaanishi kusikia mara ya kwanza ni kosa, lakini kusikia mwenyewe unajiona kama kuna kitu hapa, kuna kitu cha aina fulani ndani ya hichi kitu, basi inabidi niendelee kusikiliza hii au nisiendelee kusikiliza. Amen. Yeah.
Karibu kwa mchango zaidi ya uswali. Amen. Basi kwa wakati huu tutaenda mbele za Mungu tukapate kumkabidhi Mungu kwamba katika hiki ambacho tumeweza kujifunza, tunatamani sana kwamba tusiishie tu kwamba katika kujifunza, lakini kikapate kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, kuweza kutuvusha kutoka hatua moja hadi nyingine. Inawezekana ukafika mazingira ambayo tutaenda mazingira tofauti tofauti, tutakaa mazingira tofauti, lakini kafanyike kuwa msaada, kapate kufanyika kuwa mwongozo pale ambapo tunapita katika mazingira. Yawezekana ukafika wakati tukakutana na jamii zingine tofauti kabisa, watu tofauti ambao wana imani tofauti, ambao wana maisha tofauti, lakini ikapate kutusaidia basi kutukumbusha, tukapate kukumbuka kwamba sisi kama Wakristo kitu gani ambacho tunapaswa kufanya, sisi kama Wakristo wajibu gani tulio nao mbele za Mungu, lakini hata katika jamii ambayo inatuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaimba wimbo wa kuabudu kwa ufupi, alafu tutaenda mbele za Mungu. Tutaenda kuomba Mungu kwamba akapate kuliimarisha ili neno ambalo tumelisikia likapate kukaa ndani mwetu na akazidi kutukumbusha, tukapate kumsihi Roho Mtakatifu akazidi kutufundisha zaidi ndani yetu, lakini pia akazidi kutuongoza ili tukazidi kujua yepi mapenzi ya Mungu ambayo tunapaswa kuweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tutasimama, tutaimba wimbo wa kuabudu kwa ufupi, alafu tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya hilo.
Wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, hakuna aliye kama wewe. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, hakuna aliye kama wewe. Wewe ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, Mwenye enzi,
Mwenye enzi, hakuna aliye kama wewe, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, hakuna aliye kama wewe. Asante Mtakatifu. Nakushukuru peke yako Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
Bwana, wewe ndiye muweza, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Nasema asante kwa ajili ya neno ambalo umeweza kutukumbusha katika usiku wa leo. Napoenda kupumzika, hakika neema na rehema zako ni za milele.
Wewe ndiye mfalme wa wafalme, wewe ndiye Mungu wa miungu Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu.
Simama peke yako uliye mtakatifu, simama Mungu mwenye uweza na mamlaka, mfalme, utukufu na heshima ni vyako.
Tunasogea mbele zako Bwana,
Nakushukuru peke yako Mtakatifu kwa kila namna ambavyo umeweza kutumia Mtakatifu Jehova kuweza kusema neno lako kwako Mtakatifu.
tunasema asante kwa kuwa peke yako unaweza. Asante kwa nafasi ambayo tunasogea
Nakushukuru, najua si kwa akili zangu wala kwa nguvu zangu wala fahamu zangu, isipokuwa ni neema yako ambayo Jehova umeweza kunifunika fa Jehova, na kibali chako ambacho umeweza kunipatia Mtakatifu mbele ya watoto wako fa Jehova, takatifu wako.
kufundisha kuisikia neno lako Mungu. Bwana, tunasema asante kwa kuwa Bwana umetufundisha kwamba ili kuja kwa kusikia nasi
Hakika fa Jehova nakusihi peke yako ndiye Mtakatifu Jehova, kasimame katikati yetu Mtakatifu Jehova, kasimame fa Jehova, ili neno lako ambalo umeweza kusema nasi lisiwe ni bure Mtakatifu Jehova, mfalme amani Jehova, likapate kuimarisha imani ndani yetu fa Jehova, likapate kuimarisha imani ndani ya kila mmoja mmoja fa Jehova ambaye amekwisha kusikia maneno haya Mtakatifu Jehova, katika jina lako takatifu fa Jehova.
hivyo nakuomba utuelekeze mambo ya kusikiliza Bwana, elekeze masikio yetu kwako Bwana, macho yetu tukapeleke Mungu Bwana, tukapate kuona, kusikia na kuhisi yale ambayo tumeyasikia kama Wakristo. Bwana, tukinge mbali ya mengine ambayo tumesikia Mungu.
Haijalishi anapita katika mazingira yapi fa Jehova, lakini neema yako ikapate kumtunza na kumhifadhi mfalme amani Jehova, katika jina na kwa damu yako takatifu.
Tunakuhitaji Bwana ukapate kutuongoza katika hili Bwana, sisi peke yetu hatuwezi. Tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu kutoka kwa Bwana, tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu Bwana ukapate kutuongoza.
Nakusihi peke yako mtakatifu, nakusihi peke yako jamani, nakusihi peke yako mfalme amani Jehova, neema na rehema zako ni za milele.
Wewe ukapate kuwafanya kinywa na neno la wetu Mungu.
Simama peke yako Mtakatifu Jehova kwa ajili ya roho kila mmoja mmoja iliyo mahali hapa fa Jehova, ukapate mfalme Jehova kumtunza fa Jehova na kumkumbusha na kumfundisha zaidi na zaidi Mtakatifu kupitia Roho yako Mtakatifu, we Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, ukazidi kutufundisha zaidi na zaidi ndani yetu fa Jehova, na kutukumbusha kila majira na nyakati fa Jehova, kila unapopita fa Jehova, ili tukapate kujua yale ambayo yanatupasa fa Jehova, tukapate kuimarisha imani zetu kwako Mtakatifu Jehova, tukapate fa Jehova kutembea na wewe fa Jehova wakati na majira yote Mtakatifu Jehova, katika jina na kwa damu yako neema na rehema zako ni za milele.
Mungu tuongoze, tulinde nasi tukapate katika ile njia ambayo Bwana umekusudia sisi kuipita. Bwana, tunahitaji yamkini kutembea katika uwepo wako, tunahitaji kutembea yamkini katika neno lako, tunahitaji kutembea katika maagizo ya kwako, lakini hakika neema yako tutapata Mungu. Yote ikatuweze kukushika. Tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji uwepo wako Bwana, utuongoze Mungu, ongoza fikra zetu, ongoza mawazo ongoza fikra zetu Mfalme, katika hatua tupigazo Mungu, fanya tembea nasi hatua, tunakuhitaji Mungu Baba, ita ukafanye yote Bwana, ukapate kujitolea utukufu wewe Mungu.
Simama peke yako uliye mtakatifu, simama Mungu mwenye nguvu na mamlaka, utukufu, heshima na mamlaka ni vyako peke yako Mungu mwenye nguvu na mamlaka, katika jina na kwa damu yako neema na rehema zako ni za milele. Simama peke yako uliye mtakatifu Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu tuweze kuongoza kusikiliza.